Ndugu mtazamaji, karibu tena. Leo tunataka tujifunze namna gani ya kutengeneza biti, namna gani ya kutengeneza biti katika application yako ya GStomper ambayo hii hapa kama unavyoiona, utaifungua. Kama huna application hii, unaweza ukaenda kwenye Play Store ukaandika GStomper ukaidownload. Kama unavyoona, mi biti langu nililotengeneza ndilo hili. Hapa naifanyia pitch. Kama ulivyoweza kuona, nadhani unaona kuna kitu hichi hapa juu. Hichi ni wakati kabla hujaanza kabisa kutengeneza biti lako, utabinya hichi kidude utabinya hichi kidude mara moja, kuna vidoti vitaanza kucheza humu chini kwenye hivi vitaa vitaanza kuwaka kimoja kimoja, kinaendelea kutembea kama hivi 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 kama hivi. Napo utatengeneza biti lako vizuri kabisa. Sasa ili tuweze kutengeneza biti kabisa mpya, kwa sababu hii hapa tayari nishaiunda, fata season ya pili inayofuata, au tumedie beat, fata season ya pili inayofuata, namna gani ya kutengeneza biti ikiwa katika mfumo mpya kabisa, yani wakati sijaanza kutengeneza, kwa sababu hapa tayari nishatengeneza hii. Kwa hiyo kwenye pati ya pili ndo tutajifunza zaidi. Yeah, kama unavyoona wapendwa watazamaji, mimi ni DMend Music. Mimi ni mwimbaji, vile vile ninafundisha, vile vile mimi ni producer. Kwa hiyo unaweza ukanitafuta kwa njia yoyote ile, ingawa kwa sasa niko busy, maana ninasoma na kidato changu ni kidato cha 5 ya. Kwa hiyo ndio hivyo, tuko kupambana na hali zetu kama Msodoki alivyosema. Kwa hiyo hii ni biti ambayo nimeitengeneza na nimesha iupload. Session iliyofuata ndo hii ambayo namna gani ya kutengeneza biti. Ile biti ambayo nilikuwa nimeitengeneza iko tayari, ni nyuma ya hii, iko nyuma. Kwa hiyo mambo mengine yatafuata baadaye. Tufuatane kwenye season ya pili ambayo inafuata hivi sasa. Kwa hiyo nashukuru sana mtazamaji, nashukuru sana.